Una nini usiku wote huu?
Hakuna kitu. Pole. Na hakuna kitu. Kuna jinsi ninavyojisikia nashindwa hata kupata usingizi.
Hebu ngoja kwanza. Hii itakuwa malaria hii.
Mume wangu, huoni ishara yoyote ndani ya mboni za macho yangu?
Mimi mbona sioni chochote? Alafu isitoshe mimi sina utaalamu na tatizo lako hilo mboni za kwenye macho. Hebu subiri kesho basi nitakupeleka hospitali. Nimechoka sana bwana, niache kwanza bwana nipumzike. Si unajua kazi zetu hizi bwana.
Mapenzi yanatesa wote, mwenye mapenzi dosari, kwako zimejaa dosari, dosari. Mapenzi yanatesa wote.
Hodi.
Karibu. Karibu. Wow. Jamani, karibu.
Asante.
Umependeza.
Umeanza. Asante.
Karibu kaa shoga yangu.
Asante. Za hapa.
Nzuri.
Vipi?
Yupo shoga yangu, naona safari kama uliiota vile.
Kwa nini?
Naona umeamka na jogoa kwanza.
Ushaanza. Mimi na bwana.
Yaani karibu maya shoga yangu.
Unajua nimetoka Ubungo. Nikasema nipite nyumbani, nirudi tena huku, nirudi tena kule. Shoga yangu sio kweli.
Usijali shoga yangu maya, karibu.
Asante. Naona umefurahi kweli kweli.
Yaani siamini kwanza jinsi ulivyopendeza yani. Kweli.
Haya bana.
Safari kama uliota.
Ah, shemeji. Naona umetukumbuka leo.
Hamna shemeji bwana. Mbona nakujaga sana? Labda tunapishana tu, si unajua tena.
Aisee, kweli mimi sina bahati na wewe.
Kwa nini tena?
Maana hata leo ndo unafika na mimi ndo natoka bwana.
Kweli sina bahati.
Ehe, sasa mimi natoka.
Na mkoba unamaanisha kwamba leo hautakunywa chai yangu.
Naanzaje kukataa kunywa chai yako mke wangu? Nimechelewa sana leo. Natanguliza msamaha kwako na kwa shemeji yangu pia kwa kutokunywa chai yako. Ila usijali na usijisikie vibaya. Kama mmenisamehe basi naombeni ruhusa yenu.
Mimi nimekusamehe na nimekuruhusu pia.
Sawa.
Sijui naye.
Hata mimi pia shemeji.
Asante sana. Shemeji yangu leo naona unang'aa siku hizi kama dhahabu. Haya, bye.
Kazi njema.
Haya, asanteni kwa elimu jamani.
Bye, kazi njema.
Haya, bye bye bye.
Bye.
Haya.
Kwa gani? Wacha nikajiandae chap chap. Je, nije chai, sasa safiri.
Shoga yangu. Njoo kwanza shoga yangu. Kaa chini kwanza. Shoga yangu. Mume umepata haswa.
Asante.
Kuna watu wanahangaika kwa fundi kila kona kumpata mume kama wako. Lakini shoga yangu hapo ulipo ng'ang'ania bibi. Tena usibanduke. Shoga yangu tulia. Umejua kumweka shoga yangu hapo tena yangu.
Shoga yangu, nashukuru kunipa mawaidha mazuri yenye busara ya kunizidi kunitia moyo. Nampenda sana shemeji yako.
Shoga yangu nalijua hilo.
Haya, wacha nikajiandae basi.
Haya.
Niambie Yusa.
Kazi jamani.
Umependeza mtoto wa kike umeolewa nini?
Ina maana watoto wa kike wote waliopendeza wameolewa.
Basi umeshinda mama, niambie.
Shani.
Ah, siamini.
Jamani. Njoo. Njoo mami. Njoo bwana.
Anauma nini?
Hata na huyu ni Niko, ni rafiki yangu kipenzi sana. Niko, huyu ni Na, ni zaidi ya rafiki kwangu.
Ah, see. Sema.
Safi.
Mapacha nini?
Kwa nini?
Hamna, niambie.
Niko, nimeolewa wangu, nina mwaka wa 3 sasa kwenye ndoa yangu, ila sijabahatika kupata mtoto.
Hatua nzuri umechukua. Maisha kama mimi bado sijafikia sasa hivi.
Unasubiri nini?
Sasa nilikuwa namsubiria kesho hiyo.
Aya, mimi naishi mtaa huu moja kwa moja, nyumba namba 229.
Oh.
Lini utakuja kwangu? Maana naona kukutana na leo hapa kama miujiza.
Pange
Eh?
Jumatano mchana.
Jumatano mchana.
Ila kitu kimoja nakusihi. Usisahau kumwambia shemeji, sije kaja mchana, unajua.
Yeah. Wala utamkuta maana yuko busy.
Kwa hiyo
Usiache kuja bwana, nimekumisi sana. Okay, basi ngei namba yako ya simu.
andika.
Ni na naomba tumie simu yako. Ah, mimi siwezi kuitoa loki bwana, toa futaji.
Yeye kwa mapaswedi wanawake.
Bwana ya tandabali ya mjini sasa hivi. Taja.
Siku ya 12. Tayari. 03
0 0 3 24 62.
3 24 62.
Okay.
Niko.
Okay. Okay. Usiache kuja jamani. Miss you sana yani.
Usijali, kwambie kitu. Ukiona kimya, nifutie waya basi.
Okay, poa.
Poa.
Bye.
Bye.
Bye. Jamani, siamini.
Blaza, tuache masiara bwana.
Ehe, niambie wangu.
Jana upepo wa biashara ulikuendea vizuri.
Yaani sio siri, yani upepo wa biashara uliendea vizuri, tena uliendea vizuri vibaya sana yani.
Wacha bwana.
Yaani nimepiga hesabu zangu, nimepiga yani kwa kweli umeenda vizuri. Sema kuna yule mzee Tumbo yule.
Ndio.
Bwana yule mzee bwana mimi hata sikumuelewa.
Acha kuweka nongwa sasa. Mimi sikuungii pesa bwana.
Hebu nisikilize kwanza. Wewe unaita utani wakati mimi nakwambia kitu serious.
Ehe. Ndio sema.
Yule mzee Tumbo alikuja ofisini kwangu hapa.
Nakumbuka.
Akawa anahitaji kifaa kimoja hivi cha pikipiki.
Ndio.
Sasa mimi yule mzee huwa namfanyiaga kama 140,000 mpaka 150,000.
Ndio.
Kwa yule ni wangu, nikamwambia bwana nipe 140,000. Akanipa 140,000, nikaendelea kupiga mzigo wangu.
Ndio.
Nikafanya biashara. Sasa ngoma ikaja kuwa kwenye nani kufanya mahesabu yangu.
Ndio.
Sasa nashangaa naangalia kwenye hela ninapohifadhia sioni kitu.
Acha.
Yaani yule mzee mimi na wasiwasi yule mzee yule chuma ulete yani.
Pata picha. Yule mzee watu wengi wanazungumza kwamba yule mzee chuma.
Yule chuma ulete yani sio siri yani.
Sasa yule mtoto yule nilokuambia huyu hapa.
Ah, pokea, pokea.
Yes baby. Sema chochote kile. 20,000? Poa, nitakutumia. Si nimekwambia nitakutumia?
Vipi tena mbona lalamika lalamika?
Huyu binti kanigeuza mti, ananipopoa tu. Juzi nimemtumia 50,000. Leo kataka 20,000, anazidi kunichanganya.
Wewe acha kuwa zoba. We yani hela zote hizo unampaje namna hiyo katika usawa kama huu? Mimi hao yani enzi zangu nilikuwa napiga nao show, alafu shilingi 10 si wapi.
Acha masiala.
Sasa wewe unakuwa zoba kiasi hicho rafiki yangu.
Kivipi hiyo?
Yaani mimi wale pale wale nilikuwa yani mimi napiga nao show, napiga nao show na wanatembea.
Ndio. Da, blaza ulikuwa nuksi za.
Na nilikuwa nuksi kweli kweli yani.
Ah?
Shemeji yako yule mahali kajitolea mwenyewe yani.
Ndio. Acha masiala.
Laki hizi na zilikuwa 500,000 kweli kweli yani kipindi hicho.
5. Blaza mbaya.
Mimi mbaya kweli nilikuwa, sio wewe unakuwa nani bwana, unakuwa zoba kwa kiasi hicho bwana.
Blaza mbaya, nimekukubali. Oya, mbuzi kafia kwa muuza supu.
Ah, karibu wangu. Karibu wangu.
Ah, vipi? Safi, shwari kabisa. Uko wapi?
Wewe njoo chukua spana zako.
Ehe. Sema mama.
Ah.
Hebu lete kwanza vidole vyako nikugoshe, maana na wewe
Oh.
nini?
Unaniumiza bwana.
Ah, hebu lete nikupulize kwanza. Ila na wewe kwa kudeka wewe, we kiboko sana ujue.
Ah, nisipodeka kwako, nitadeka kwa nani mwingine?
Kweli kweli kweli.
Maana muda wa kudeka kwa wazazi umeshakwisha.
Kweli kabisa kweli. Sasa juzi mimi nilitoka kazini. Nilikutana na Kisu akaniambia Jumamosi atakuja. Au unaonaje? Unacheka.
Ah, achana naye yule, shamzoea na hadi zake za hewa. Akikutana nje ifanya na hamu na mimi. Kuja nyumbani
Ehe.
Nina kitu nataka nikwambie mume wangu.
Lete ripoti. Rusa, wewe tena malkia wangu. Rusa, wewe nieleze tu kitu gani hicho?
Kuna muda natamani ningekuwa zaidi ya hivi. Na hasa pale ninapokosa faraja kutokana na shughuli zako. Nashangaa kuona mpaka muda huu uko na mimi hapa. Ukaenda kupumzika.
Ndio.
Samahani juu ya ombi langu kwako.
Rusa, nimekwambia wewe ujisikie uko huru, uongea chochote unachojisikia leo. Niko kwa ajili yako.
Nilikuwa naomba upange angalau siku moja tu ya kupumzika katika shughuli zako ili niweze kudeka zaidi ya leo.
Unajua mimi unanifurahisha sana. Tena najisikia faraja sana kutoka moyoni mwangu kuona nimepata mke ambaye anafanana naye mawazo kama wewe.
Kweli?
Unajua hilo swala hata mimi nimelifikiria, wala usijali. Hebu subiri kwanza. Halo. Ah, okay. Vipi umerudi lini wewe? Ah, umeingia jana? Ehe, mambo yanasemaje? Ah, una mzigo mpya? Ah, sasa umesikia? Kesho mimi nitakuja hapo. Naomba nitunzie huyo mwali wangu huyo. Nataka nije nimtoe mimi mwenyewe yani. Bwana angalia, yani huyo mwali nataka nije nimtoe mimi mwenyewe yani. Yaani usimpe mtu yoyote. Shingapi? Ah, sasa wewe unanifanyaga mimi 400,000, leo unanifanyia 600,000 mimi ndugu yako rafiki yangu. Bei zako mbona zimechangamka namna hiyo bwana? Hebu shusha kidogo basi. Mimi nitakupa 500,000, 500,000 eh. Bwana angalia mwali huyo, mimi nakuja kumtoa mwenyewe kwa 500,000, si tumekubaliana hapo? Sio kesho nakuja hapo kwako na kukosa. Okay, bye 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 bye. Haya, kesho Mungu akipenda ndugu yangu. Haya, bye bye. Anti, habari yako?
Salama sasa.
Nashukuru. Vipi bwana, nimemkuta?
Sina uhakika. Huenda akawepo.
Okay, ngoja kwanza nicheki. Kuja.
Vipi? Niko na shemeji yako ndani hajakaa vizuri.
Na wewe mbaya wewe kwa watu hawa.
Acha na mambo yako, upo vizuri?
Mimi niko vizuri. Cha msingi kanitolee basi yule mwali wangu ndani ili nikukabidhi mzigo wako niwahi kule. Nimemwacha mtu
Mipango unayo?
ela wewe usijali, weka nitolee mwali wangu huyo. Mimi
Sweetie.
wewe fungua. Fungua mlango wewe.
Wewe unatembea na mke wangu? Mimi nakwambia nichukue mke wako wewe.
Baba Zena!
Sasa mimi nakuheshimu wewe, mke wangu vipi? Mke wangu vipi? Wewe na hebu niachie.
No, blaza.
Nakwambia niachie. Mimi mnajua thamani ya mke.
Nakuheshimu. Tunajua.
Sasa tafadhali sana.
Nisamehe.
Yule mimi amenichukulia mke wangu tafadhali. Nakuomba.
Pole sana Bwana Majaliwa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Baba Zena, nimekusikiliza, nimekuelewa. Bwana Niko, aliyozungumza Bwana Majaliwa yana ukweli ndani yake? Unajibu. Mama yangu hapa Bi Yusra, mke wa Majaliwa, aliyozungumza mumeo yupo sahihi? Naongea na wewe. Mara nyingi kimya humaanisha hivi. Huoni umetenda tendo ambalo lingehatarisha maisha ya hao mabwana wawili, kati ya Bwana Niko na Bwana Majaliwa? Eti hujui kama umetenda dhambi ambayo ni mbaya hapa duniani mpaka kesho akhera. Sasa mama yangu, nataka nisikie kitu kutoka kwako. Eti sababu gani iliyosababisha wewe kuhatarisha maisha ya wawili hawa, kati ya mumeo Bwana Majaliwa na Bwana Niko? Ni sababu gani?
Ni kweli nimemkosea mume wangu, ila haikuwa kusudio langu. Nakupenda zaidi ya sana mume wangu. Shahidi wa mapenzi yetu ni Mungu pekee na moyo wangu. Niko alikuwa mpenzi wangu kabla ya mimi kuolewa, na sikujua kama anafahamiana na mume wangu Majaliwa, ila kwa hiki nikisemacho sasa najua lazima kitakukwaza, ila kimefika mahala pake sasa. Nina mwaka wa 3 tangu kutolewa posa na kuolewa kwangu, lakini hata siku moja sijawahi kupata haki yangu ya ndoa.
Sikiliza nikwambie.
Bwana Majaliwa, tafadhali.
Maneno gani unayozungumza hapa?
Bwana Majaliwa, tafadhali babangu, tafadhali baba.
Mimi kilichotuleta hapa mimi na wewe, mimi nimemfumania Niko na mke wangu.
Babangu, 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 tafadhali.
Hayo masuala gani anayozungumza hapa?
Baba, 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 chonde, chonde.
Hayo ni ya mimi na yeye chumbani kwangu.
Baba, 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 baba.
Sio wewe una nani unazungumza ujinga ujinga wako.
Tafadhali babangu, tafadhali.
Haya mambo haya ni siri yangu mimi na wewe chumbani kwako.
Tafadhali babangu, babangu.
Hapa nilichomleta huyu ni mimi.
Bwana Majaliwa, Bwana Majaliwa, chonde, chonde baba. Baba, baba, chonde, chonde baba. Nimekupa fursa, umezungumza. Na hawa wote nimewapa fursa, hakuna ambaye alioingilia kati maongezi. Sasa nakuomba tulia apate kuzungumza. Bibi, zungumza.
Hata siku moja sijawahi kupata haki yangu ya ndoa kutoka kwake. Kama nadanganya basi usishe umau. Mjumbe, mimi nahitaji talaka yangu tu, sihitaji kwa mke wake tena mimi.
Bi Yusra, mama Yusra, Yusra, wewe ni mke halali wa Bwana Majaliwa. Mimi sina fursa ya kumpa mtu talaka hapa. Mimi mlichokuja hapa, mlichokifata ni suluhu tu, hakuna zaidi ya hicho. Hayo mengine mtayajua wenyewe mkiwa nyumbani kwenu. Haya, Bwana Majaliwa, aliyozungumza mkeo yupo sahihi?
Lakini mjumbe, mimi nilichomleta huyu ni kujadili kilichopo hapa mezani. Mimi nimemfumania bwana Niko. Sasa yeye anazungumzia masuala, mimi na yeye tunamalizana huko nyumbani, tujadili kilichopo mezani. Mimi nimemfumania huyu bwana, mimi nimeumia. Mimi nimeumia mjumbe. Hivi unajua kufumaniwa? Mimi nimemfumania huyu bwana live kwake.
Hayo mengine ni siri yetu mimi na yeye ndani huko, tujadili kilichotuleta hapa.
Hapa mlichokifata nini? Hapa mlichofata nini? Hiyo ni siri yenu, siri ya mtu mmoja ulikuwa nayo wewe peke yako, hakuna mwingine aliyojua. Haikutosha, ukamtafuta mshirika mwenzio ambaye ni Bi Yusra mkeo. Zikawa hizi siri watu wawili nyinyi, ikawa tena si siri. Bi Yusra akaongeza mtu watatu ambaye ni bwana Niko. Sasa hii leo wewe umeona watatu pia haijatosha, mkaleta kwangu mimi wanne, imeshakuwa ni dhahiri, sio siri tena. Babangu, wewe una matatizo. Kwanza pole sana. Cha msingi wewe kujua ni kitu gani ambacho kitakutoa huko ambapo ulipo. Upande mwingine, mshukuru sana mkeo, ana imani na pia ameshakuonyesha njia ya wewe kuweza kutatuka na yote ulionayo. Mimi hapa mtu mzima na umri huu nilionao, sidhani kama ningeweza. Amekusaidia sana. Hapo wewe cha kufanya, jiulize nini kitakurudisha katika hali yako ya kawaida. Babangu, umeshajijua timu mbovu, iweje uingize uwanjani eh? Ndoa ngumu baba, jipange. Haya, mamangu Yusra, wewe umeshaolewa, una mumeo, ya nini tena urudie kwa zamani? Kama yule alikuwa mwanamume kwako angekuoa. Una mumeo, tulia na mumeo. Haya, na bwana Niko, umeona ulivyotengenezwa kwa usoni. Baba, kama huu ulimpenda ungemuoa. Kipindi chote ambacho ulichokuwa na ulikuwa na nafasi nzuri sana, lakini umeshindwa baba. Vinono hugharimu viungo, mke wa mtu sumu. Unataka kuuliwa bure bure bure. Mbona wanawake wengi huwaoni mabarabarani huwa bure, wala yote asingekukuta. Bwana Majaliwa, hapa hakuna jinsi. Bwana Majaliwa, mi nadhani hapa kwa upande wangu nimemaliza. Cha msingi mchukue mkeo, mwende zenu nyumbani mkamalize matatizo haya kifamilia, na vile vile msameheane kiubinadamu katika suluhu yenu.
Wewe twende nyumbani, twende nyumbani.
Mamangu, naomba mama mwende, naomba mwende tu jamani, lakini sasa mpelekani taratibu baba, nendeni taratibu.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende, twende. Twende nyumbani.
Hey. Haya, nawe bwana, kilichokuweka wenzio wale wanaondoka, uwe kilichokuweka ni fanya safari uondoke. Mke wa mtu sumu, utakufa bure. Muone pua juu, nasema mbuzi ananusa mkojo wa mkewe, kupenda wake za watu.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari,